Ni kuhusu kauli alizotoa jana msajili wa vyama vya siasa kwamba vyama vya siasa tusitishe mikutano yetu ya ndani, makongamano mpaka tutakapofanya kikao na mkuu wa jeshi la polisi nchini. Tunatumia nafasi hii kumkumbusha msajili ambaye ni jaji wa Mahakama Kuu kwamba kauli yake hana mamlaka ya kisheria kusimamisha shughuli za vyama vya siasa, vyama ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria. Lakini vile vile tunamkumbusha msajili kwamba badala ya kusimamisha shughuli za vyama zinazofanyika kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi, anapaswa amuonye na amkanye mkuu wa jeshi la polisi aache kuingilia shughuli halali za vyama vya siasa. Msajili kwa kauli yake anaendelea kuvunja sheria na katiba ya nchi, na nitawaeleza. Moja, kitendo cha polisi kuendelea kuvamia shughuli za vyama vya siasa, wanatekeleza maagizo na kauli za rais aliposema masuala ya katiba mpya, mikutano ya hadhara isubiri kwa sababu sasa anahangaika na uchumi. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kutii amri ambazo sio halali. Na ni juzi tu kule mkoa wa Mara RPC alisema anazuia kongamano la kudai katiba mpya la Chadema kwa sababu sasa ni wakati wa kujenga uchumi. Tunawakumbusha msajili kwamba kwanza, vyama vya siasa tunatimiza wajibu wetu kwa mujibu wa katiba. Nitaanza na ibara ya 26(1) inayosema kila mtu ana wajibu wa kufuata na kutii katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano. Msajili wa vyama naye ana wajibu wa kufuata na kutii katiba hii na sheria ya vyama vya siasa. Hawezi akazuia shughuli za vyama eti mpaka tukutane na polisi. Lakini pili, msajili anapaswa afahamu kwamba ibara ya 147 ya katiba kifungu kidogo cha 3 na cha 4, ibara ya 147 imepiga marufuku kwa majeshi yote kujihusisha na vyama vya siasa. Inasema ibara ya 147(3) inasema itakuwa ni marufuku kwa mwanajeshi yeyote kujiunga na chama chochote cha siasa isipokuwa tu atakuwa na haki ya kupiga kura iliyotajwa katika ibara ya 5 ya katiba hii. 4 inatoa tafsiri 147 kifungu cha 4, kwa madhumuni ya ibara hii, mwanajeshi maana yake ni askari aliyeajiriwa kwa masharti ya muda au ya kudumu katika jeshi la ulinzi, jeshi la polisi, jeshi la magereza au jeshi la kujenga taifa. Kwa hiyo msajili anaposema tusitishe shughuli za vyama mpaka tukutane na mkuu wa jeshi la polisi, moja kwa moja anavunja katiba ibara ya 147 kifungu cha 3 na cha 4. Kwa hiyo sisi hatuko tayari kutii ushauri wake kwa sababu hatuko tayari kuvunja katiba na sheria za nchi yetu. Lakini pili, msajili anafahamu kwamba ibara ya 151 kifungu cha pili che 151 kifungu cha pili sehemu che kinasema iwapo kwa mujibu wa masharti ya katiba hii Kuna jambo lolote linalotakiwa litekelezwe au lishughulikiwe na chama chochote cha siasa, basi jambo hilo litatekelezwa na litashughulikiwa na chama hicho kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa na chama hicho kwa ajili hiyo, na pia kwa kuzingatia masharti ya katiba hii au sheria yoyote iliyotungwa na bunge kwa ajili hiyo. Sisi Chadema tutaendelea na vikao vyetu, tutaendelea na utaratibu wetu tuliojiwekea, kwa sababu tunatimiza takwa la katiba ibara ya 151 kifungu cha pili che kilichotupa mamlaka ya kutekeleza mambo yetu kwa ratiba tuliyojiwekea. Kwa hiyo makongamano yanayoratibiwa na Baraza la Vijana Taifa kuhusu katiba mpya yataendelea bila kujali tumekutana na mkuu wa jeshi la polisi kama anavyosema msajili ama la. Vikao vyetu vya ndani vitaendelea. Jeshi la polisi wakiona ni busara kuendelea kuvunja katiba na sheria za nchi, kuzuia mikutano yetu halali, waendelee kufanya hivyo, lakini sisi hatutaacha kufanya kazi kwa sababu tunafanya kwa mujibu wa katiba ibara ya 151(2) c. Wito wetu kwa msajili wa vyama vya siasa, moja, amwandikie rasmi mkuu wa jeshi la polisi, amkanye na kumuonya aache kuvunja katiba, aache kuvunja sheria ya vyama vya siasa kwa kuingilia shughuli halali za vyama vya siasa nchini. Pili, tunamtaka msajili ambaye ni jaji, japo bahati mbaya nimesoma sana kwenye ripoti mbalimbali za kesi mbalimbali, sijaona mahali popote Jaji Francis Mutungi wakati wa ujaji wake akiwa amenukuliwa kwenye taarifa mbalimbali za mashtaka za kesi alizowahi kusimamia. Sijaona popote. Kwa hiyo inaonyesha huyu ni jaji ambaye ama hakuwahi kusimamia kesi au kesi zake zilionekana hazina mashiko kiasi kwamba haziko kwenye East African Law Report au Tanganyika Law Report. Hazipo, sijaona. Jaji Mutungi arudi akasome katiba vifungu nilivyosema, akasome sheria ya vyama vya siasa na kanuni zake ambazo zinavipa vyama haki na uhuru wa kufanya mikutano ya hadhara, maandamano, vikao vya ndani, badala ya yeye kujiingiza kuendelea kuvunja sheria ya vyama vya siasa akijificha kwa mgongo wa jeshi la polisi. Sisi Chadema kama nilivyosema, hatutakubali kufungwa midomo, tutaendelea kusema, na Jaji Mutungi aache kuinajisi ofisi ya msajili wa vyama vya siasa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.